Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu. Tumshukuru Mungu kwa kusikiliza neno lake na kuupata ujumbe ambao leo anapenda kutupatia. Tusikilize neno kutoka Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 18 hadi aya ya 21. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika neno lenu. Lakini hayo yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Hilo ni neno la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo katika karamu ya mwisho aliwatayarisha pia wanafunzi wake kuwa mitume. Aliwatayarisha hawa wafuasi wake kuwa na ujasiri wa kumuhubiri Kristo katika ulimwengu. Injili ya Yohane inapoongea juu ya ulimwengu, inaongea juu ya watu wote, si tu Wayahudi. Inaongea juu ya watu wote watakaomwamini Yesu na wasiomwamini Yesu, watakao kuwa maadui wa Yesu na watakaompenda Yesu. Inaongea juu ya wote. Huo ndio ulimwengu. Ndio maana mara nyingi Yohane katika Injili yake anaongea juu ya ulimwengu. Lakini Yesu hapa anawaambia kwamba mimi niliwachagua kutoka ulimwenguni, ingawa nyinyi si wa ulimwengu. Akiwa na maana hiyo kwamba mwanadamu yupo duniani kwa muda, na hawa wanafunzi watambue kwamba wao wenyewe ni wa muda tu hapa duniani, na wanaenda kuwafundisha watu ambao wanaishi kwa muda hapa duniani, kwamba kilicho kikubwa katika maisha ya mwanadamu si kwamba mwanadamu yupo ulimwenguni kwa muda gani, bali mwanadamu awapo ulimwenguni, je, anahusianaje na Mungu muumba wake aliyeuumba ulimwengu? Ndilo hilo ambalo kubwa Yesu anawaambia, na kwamba ulimwengu haumpokei kiurahisi Mungu. Ulimwengu unamchukia Mungu kwa sababu ulimwengu ni kielezo kile kile cha kuturudisha katika dhambi ile ya Adamu na Eva, ambao walikula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wakakiuka kile ambacho Mungu aliwaagiza. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kielelezo cha Mungu anayempenda mwanadamu na anataka Mungu kumchagulia mwanadamu kipi chema akifuate na kipi kibaya akiepuke. Ndio Yesu anaongea juu ya ulimwengu. Ulimwengu haujampokea Yesu, haujamfahamu Yesu kwamba ndiye anayetuelekeza kipi kilicho chema ili tukiishi na kipi kilicho kibaya ili tukiepuke. Ulimwengu ungependa kuwa na mamlaka ya kuamua kipi chema na kipi kibaya, na ndio maana ulimwengu haumpokei Yesu. Lakini Wakristo wanaishi katika ulimwengu huo, na hapo ndipo ambapo Yesu anatuambia leo kwamba kumbe kuishi ndani ya ulimwengu ambao hujampokea Kristo ni fursa kwetu ya kumshuhudia Kristo ambaye sisi tumeshampokea Kristo, tukaitwa Wakristo, tukaitwa wafuasi wake. Tunao utume mkubwa bado wa kuufanya ulimwengu umpokee Kristo. Tena anatuambia na kutuangalisha, kama ulimwengu huu ulimchukia yeye, utatuchukia sisi wafuasi wake. Lakini kuchukiwa na ulimwengu ni fursa kwetu ya kuonyesha upendo mkubwa alionao Mungu kwa ulimwengu huu, kwamba chuki ya ulimwengu kwa Mungu haipunguzi umungu wa Mungu wetu, wala haiongezi hasira. Hiyo chuki ya ulimwengu kwa Yesu au kwa Mungu haiongezi hasira ya Mungu, bali inazidi kuongeza upendo, kwamba Mungu anataka sisi tutumie fursa ya chuki ya ulimwengu kuwa ni fursa ya kuhubiri, ya kuinjilisha, ya kuonyesha kwamba Mungu anatupenda. Na hilo ndilo Yesu analowaambia wafuasi wake kwamba ulimwengu utawachukia, lakini nyinyi mbaki katika imani. Hivyo basi ulimwengu wa leo ambao haumpokei Kristo kiurahisi, kwetu sisi ni nafasi mwafaka Ni fursa mwafaka ya kuonesha furaha tulionayo katika kumpokea Kristo ili ulimwengu ubadilike. Ulimwengu uwe ni uwanja ambapo Kristo anahubiriwa, ulimwengu uwe ni mahali ambapo Kristo anatangazwa na Wakristo wachache waliopo ulimwenguni ambao wameiga mfano wa Kristo mwenyewe. Hakukubalika hata na ndugu zake, hakukubalika hata na watu wa kijijini kwake Nazareti, hakukubalika hata na wale ambao walikuwa ni wataalamu wa maandiko na kuijua historia yote, hakukubalika hata na makuhani ambao walitakiwa wampokee. Lakini Yesu hakurudi nyuma, aliihubiri Injili. Yesu hakurudi nyuma, akafuata njia ile ile ambayo Mungu amemwelekeza hadi akafa kwa ajili ya ulimwengu, na ulimwengu ukapata wokovu, na kanisa likawepo na linaendelea kumuhubiri Kristo huyo ambaye ulimwengu hakumpokea, na kanisa linaendelea kumuhubiri Kristo ambaye ulimwengu wa leo unampokea kwa vigumu. Na mimi na wewe ndio kanisa ambao tunatakiwa tuendelee kumuhubiri Kristo bila kuogopa, kumuhubiri Kristo bila kujibakiza, ili Kristo aendelee kutawala na upendo wake ujioneshe na kujidhihirisha kwa kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo.